Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Na sasa ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa wananchi, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu kabisa huko mkoani Tanga, mechi ambayo imeweza kuchezeka saa 1 kamili jioni kati ya Young Africans dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club katika uwanja huo wa Mkwakwani, mechi ambayo ilianza kuchezeka hapo saa 1 kamili jioni, huku akicheza mchezo huu ambao ni wa Ngao ya Jamii. Na mchezo ulipoanza ulikuwa ni mgumu kweli kweli katika pande zote mbili, huku tukiona wachezaji wa Azam Sport Club wakiongoza kwa kucheza faulo na wakiongoza kwa kupata kadi nyingi, lakini hatimaye mchezo ukaendelea kuwa mgumu kweli kweli mpaka kipindi cha kwanza kikawa kimeisha. Lakini ni baada ya kuanza kipindi cha pili, kocha wa klabu ya wananchi Young African Gamondi aliona kabisa makosa ambayo yanazidi kutokea, hatimaye akaamua kufanya sabu na akamwingiza Aziz Ki mzee wa kufungua pamoja na Clement Mzize. Lakini dakika zikazidi kusonga, bado mambo yakazidi kuwa magumu mpaka watu wengine wakawa wanafikiria kwamba leo lazima wataingia katika upande wa penalti, maana mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini hatimaye tukaona mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki dakika 84 alikamata mpira na kisha akawachekecha wachezaji wa Azam Sport Club, kisha akapiga bonge la nyuki lililompoteza golikipa wa Azam Sport Club. Hatimaye Aziz Ki akawa amefunga goli na kunyanyua mashabiki wa Young African wakafurahia, maana midomo yao ilikuwa imekauka, na hatimaye wakafurahia ushindi wa Aziz Ki alioweza kufunga goli hilo la kibabe. Lakini kabumbu ikazidi kuendelea, lakini huku Azam Sport Club wakaanza kulaumu kabisa ni kwa nini wameruhusu goli hilo. Kabumbu ikaendelea kuwa moto kabisa kweli kweli, huku Clement Mzize naye alikuwa akikosa magoli mengi na alikuwa akitamani sana ili aweze kufunga, lakini hatimaye tukaona dakika 88 tena Clement Mzize mzee wa kutikisa ambaye anamlisi Mayele naye akawa amefunga goli la kibabe katika dakika 88, goli la kibabe kabisa dakika kipindi cha pili hicho. Wananchi wakawa wamejishinda jumla ya magoli 2, huku Azam Sport Club matajiri wa jiji la Dar es Salaam 0 katika viwanja vya Mkwakwani mkoani Tanga. Hatimaye wananchi wamefanikiwa kushinda na hatimaye wanasubiri fainali watakutana nani, na hii mechi itachezeka kati ya Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Stars, ambaye atafanikiwa kupita atakutana na wananchi Young African katika hatua ya fainali. Je, ni nani atatoa Ngao ya Jamii? Je, wananchi watatoa au kati ya Singida Big Stars na Simba Sport Club atakayeshinda ni nani? Ndiye ndio atafanikiwa kutoa ngao au naye atapoteza? Sasa ngoja tuone baada ya mechi hiyo kesho itakayochezeka kati ya Simba Sport Club na Singida Big Stars, ambaye atafanikiwa kupita huyo ndio atakutana na wananchi. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, endelea nikusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu, na ukituma comment yako na sisi tutakujibu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.